Imedhaminiwa na Tecno.
E bwana, RJ anakuambia njiwa kakatwa mbawa, yani prrrr. Hii ni ngoma ambayo pengine tukaipata hivi karibuni, ikiwa ni ngoma ambayo anaweza akahusika Diamond Platnumz humo ndani, lakini pia ROMMY JONES mwenyewe pamoja na Mapara A Jazz. Hii ni baada ya ROMMY JONES pamoja na Diamond Platnumz kushare kupitia kurasa zao za Instagram siku ya jana. Karibu sana kwenye e-trending ya Rick Media, mimi naitwa Mirado. Big shout out kwa Tecno Mobile Tanzania, lakini pia Webline Computers. Hawa ni wauzaji wa laptops pamoja na kompyuta za aina mbalimbali. Sasa hii imekuja baada ya Diamond Platnumz kushare video mbalimbali akiwa studio na S2 Keys pamoja na ROMMY JONES. Mwisho wa siku bana wakaweka kionjo cha wimbo huu ambao ukisikia mule ndani katika vionjo tu vya mwanzo anasikika Diamond Platnumz kwa mbali, lakini pia Mapara A Jazz pamoja na ROMMY JONES mwenyewe. Sasa wakati ambapo napita pita kuangalia kwenye hii video nimekutana na ujumbe ni kwamba hii ngoma huenda ikaachiwa Ijumaa hii. Huenda ikaachiwa Ijumaa hii kwa sababu tunafahamu hii ni wiki ya ROMMY JONES na birthday yake, yani ni siku ya kuzaliwa na hii ni wiki ambayo inaelekea kwenye ile siku ya kuzaliwa ya ROMMY JONES, na of course ameanza kwa kuwekaeka tease za show ambayo itafanyika Element, ambapo watahusika watu kibao tu ambao tayari amesha watangaza yeye mwenyewe, na of course itakuwa ni siku ya tarehe 13 ya mwezi wa 8. Leo ni tarehe 11. I mean, itakuwa ni Ijumaa ama ni lini? Leo tarehe 11 na maana kesho 12, 13 ndio itakuwa siku ambayo show ya birthday ama wiki ya birthday ya ROMMY JONES inaenda kukamilika pale Element. Kwa hivyo huenda hii ngoma ikatoka before, kwa sababu tunafahamu ROMMY JONES amekuwa ni mtu pia ambaye anahusika sana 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 kwenye kutengeneza ngoma. Yeye ni DJ, lakini DJ ambaye amefuata mienendo fulani ya nje hivi. Amekuwa ni DJ wale wa mwanzo mwanzo kutengeneza ngoma na wasanii wakubwa hapa nchini Tanzania, alafu zile ngoma zinatoka kwa jina lake ya yeye akiwa amewashirikisha, lakini haimbi chochote ROMMY JONES. Kwa hivyo labda Diamond Platnumz pia ameona ampatie hii kama zawadi kakake bwana. Sio mara ya kwanza, lakini ana ngoma ambayo amefanya pia na Diamond Platnumz, tunafahamu hilo, na amefanya album yake ya Changes, amewashirikisha wasanii wengi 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 wakubwa. Yaani unapozungumzia wasanii A-list ya wasanii hapa Bongo walikuwemo, ukitoa wachache tu, lakini wengi walikuwemo kwenye album ya Changes ya kwake ROMMY JONES. Kwa hivyo tuendelee kusubiri, huenda tukaipata hii ngoma mpya. Na mapiano bana, sasa hivi zimekuwa ni ngoma ambazo zinapendwa sana East Africa, lakini pia Tanzania pia tumezipa nafasi kubwa sana. Diamond Platnumz akiwa ameachia mapiano yake akiwa amefanya na Mapara A Jazz, lakini pia Ntoshi Ganzi pamoja na Focalistic, ngoma ambayo inaitwa IYO, na imefanya vizuri sana, imepokelewa vyema. Lakini kama haitoshi, ametease kupitia video ambayo aliweka wakati ambapo amenunua cheni yake mpya. Inasemekana lakini kwamba cheni hiyo imegharimu zaidi ya pesa za Kitanzania milioni 111. Sasa sijui kama ni kweli ama tumeongezewa sifuri. Sawa, lakini kwenye hiyo video ambayo alikuwa anaonyesha cheni zake aliweka, yani ulikuwa unasikika wimbo ambao ni kama amapiano pia, yani inaenda katika maadhi yale yale ya mapiano. Sasa hatujajua inaweza ikatoka hiyo, lakini kama haitoshi kuna ngoma ambayo alitease pia wakati ambapo anatambulisha gari yake bana, Escalade lake. Alikuwa na mtoto mmoja mkali sana, sijui wa Kisomali, sijui wa Kihindi, sijui ni wa wapi Malaysia, yani aeleweki. Kwa hivyo hiyo ngoma nayo ilikuwa kama ni Royal TV, kitu kama hicho. Pengine labda ikatoka hiyo kwa sababu ameirudia tena, kama ameiweka Kipande kupitia Instagram yake na ameposti kabisa kama mwendelezo wa pale mbele ambapo alikuwa amemalizia kuimba. Sasa sijui ipi itaanza. Wewe kwa upande wako, kama umepata nafasi ya kukutana na hivi vipande vya ngoma ambazo pengine huenda zikatoka kutoka kwa Diamond Platnumz pamoja na kaka yake Romy Jones, wewe unadhani ipi ambayo itafaa zaidi kutoka? Itoke ama piano ya Diamond Platnumz ambayo inasikika mule anasema freshi, freshi, ama unataka kuisikia hii hapa ambayo Romy Jones anakuambia njiwa kakatwa mbawa? Sasa sijui wewe kwa upande wako ipi ambayo itakuwa inakufurahisha zaidi, lakini kama haitoshi kuna ile ambayo nadhani kama afro, ina afrobeat fulani hivi, kwa hiyo pengine nayo inaweza ikatoka ama ikawa ni ngoma ambayo ipo kwenye album. You never know. Diamond Platnumz amekuwa ni mtu wa surprise sana, lakini kwa this time album tutegemee makubwa sana, kwa sababu ni album ambayo ameiandaa kwa muda mrefu. We all know ameenda mpaka nchini Marekani, tumeona picha nyingi sana, picha akiwa na Wiz Khalifa, alikuwa na Snoop Dogg, alikuwa na jamaa kutokea India kule, lakini pia Busta Rhymes tumemuona. Kwa hiyo mimi nasubiri sana, I'm so excited kuweza kuisikia hii album ya Diamond Platnumz, na kama itapewa Swahili Nation ndio ikawa jina lake itakuwa kubwa sana, kwa sababu sasa hivi Wamarekani wamekuwa kama wamechoka mziki wao, wanatoka sana kuja Afrika kushirikiana na wasanii, na kama Diamond Platnumz albamu yake ikitoka na ikapokelewa vizuri, ina maana atajipa nafasi kubwa sana ya kuweza kutazamwa na kufuatiliwa zaidi. Hii itakuwa nzuri kwa muziki wetu pia wa Bongo Flava, kwa sababu kama Diamond Platnumz ataweza kushirikishwa au kutafutwa na wasanii kutokea nje ili kufanya nao kazi, itakuwa ni kubwa sana, sio peke yake tu ambaye atafaidika, kwa sababu mtu atakapokuja atafanya kazi na Diamond Platnumz atataka kufahamu pia ni wakina nani ambao ama ni wasanii gani ambao wanafanya vizuri pia kutokea hapa, alafu akaweza pia kufanya nao kazi na vitu kama hivyo, ikawa ni fresh. Lakini pia wakaja kufanya shows na vitu kama hizo, utalii wa hapa ndani, kwa sababu Tanzania bana ni nchi fulani hivi yenye amani sana. Kama mtu ataweza kufika hapa, naamini hakuna mtu ambaye atatoka. Dada zetu pia wakaweza kupata bahati labda ya kuangaliwa zaidi, kwa sababu sasa hivi wasanii wa kiume wao wanakimbilia kuoa Kenya, Uganda, wapi, na dada zetu basi tuone wanachukuliwa. So kila siku tunasikia tu wanadanga wanadanga, wachukuliwe bwana, wazae hata na watu wa nje huko, mambo yawe fresh kabisa. Lakini pia nikwambie tu usiache kusubscribe na kutana notification hapa kupitia Rick Media na kuendelea kuwa mwanafamilia wa Rick Media ili uweze kupata taarifa zote ambazo zinahusu burudani na interviews mbalimbali ambazo zitakufanya wewe ufeel fresh tam kabisa OG. Lakini pia kutufuatilia kwenye kurasa zetu za Instagram, Facebook pamoja na Twitter ambapo tunatumia Rick Media TZ na mambo ya fresh kabisa. Bana, wewe endelea kufuatilia mziki mzuri kama ambavyo unaendelea kuwa shabiki wa muziki wa Romy Jones pamoja na WCB, I mean Diamond Platnumz na vitu kama hizo. Mimi ndivyo ambavyo na sign out. Big shout out kwa Tecno Mobile Tanzania, lakini pia Webline Computers, hao ni wauzaji wa laptops pamoja na kompyuta za aina mbalimbali.